Tumekuja kwenye tukio ambalo kidogo ni la kuhuzunisha mara baada ya huyu mwalimu ambaye yuko pembeni yangu kukatwa mkono pamoja na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake na mume wake baada ya kudai kwamba alitoka shuleni alafu baadaye kuna sehemu ambazo alienda. Kwa hiyo ugomvi huo ukawa unahusishwa na masuala ya mahusiano. Sasa tutazungumza naye hapa, lakini pia jeshi la polisi tayari limeshatoa taarifa ya kumsaka huyo mwanaume ambaye amefanya hivyo. Ngoja tuzungumze naye atuambie issue ilikuwaje mpaka ikapelekea yeye kuumizwa kwa design hiyo. Kwanza mwalimu, pole sana.
Asante.
Mtu ambaye anakuangalia unaitwa nani?
Naitwa Veronica Kidemi, nafundisha Ilkiding'a Sekondari, Arusha DC. Hili tukio limetokea siku ya Ijumaa saa 5 kama nusu hivi nyumbani kwangu. Nilikuwa nimefika kazini asubuhi na mwalimu mume wangu alimpigia simu, maana mimi sikuwa na simu. Akamwambia kwamba ni anipe simu niongee naye, ndo nikaongea naye akanambia nimeambiwa kwamba jana uliondoka shule saa 7 ukaenda kwenda mjini ukarudi nyumbani saa 12 ukiwa umelewa, na akanitajia watu ambao nilienda nao, na wakati ukweli ni kwamba sikuenda na mtu, nilienda mwenyewe, maana mwalimu mwenyewe aliyempigia mimi nilimwambia twende mjini, akanambia kwamba siwezi kwenda maana sijabeba kadi ya benki. Kwa hiyo nikawa nimeenda mwenyewe. Nimeenda ni muda tu ambao ni muda wa kutoka kazini, saa 9 ilikuwa kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo nilivyotoka nikaenda mjini, kweli nikanunua vitu vya watoto wangu, nikarudi nyumbani tu muda mzuri, nikawapikia wanangu. Kwa hiyo anavonituhumu hivyo nikamwambia kwa nini unapenda kusikiliza, maana mara nyingi amekuwa kwamba akiniambia kitu ananiambia nasikia, nimeambiwa, nasikia, nimeambiwa. Nikamwambia kwa nini unapenda kuambiwa? Kwa nini unapenda kusikia kutoka kwa watu? Unafikiri kila mtu anapenda akuone ukiwa una maisha mazuri au ukiwa unakaa kwa amani na mke wako? Kwa hiyo ukipenda kusikia ni kweli utasikia vingi na utasikia vya uongo. Kwa hiyo ni bora uwage unaniuliza mimi, mimi ndo nitakuwa kuambia ukweli. Akaniambia, nikakata simu nikamwambia kama wewe ulipiga kwa lengo sio zuri la kunisalimia tu kwa amani, kama ulipiga kwa ajili ya ugomvi, basi mimi naomba nikaendelee na shughuli zangu. Nikakata simu. Akaja akanipigia tena simu. Akaniambia wewe malaya, nimekwambia hivi, nenda kafungashe kilicho chako, niachie watoto wangu, usiwabebe. Maana ukiwabeba nakuja kuangamiza wewe na watoto na familia ya kwenu wote na ukoo. Nikamwambia lakini wewe haupo nyumbani, upo Dar es Salaam na mama yako hayupo, yupo Dar es Salaam. Sasa itakuwaje nitamwacha nani mtoto? Basi wewe uje nikukabidhi watoto alafu niondoke. Nikakata simu sasa, yani ile kwa hasira sasa kwamba kwani huyu mtu anakuwa hivi? Yaani mbona hichi kitu mimi sijakifanya kitu kama hicho? Lakini kwa nini ananiandama hivi? Akanipigia tena. Alivyonipigia nini alinitukana matusi makubwa ambayo nilishindwa hata kuendelea kukaa kazini. Nikaenda nikaomba ruhusa ya emergency, nikamwambia makamu mkuu wa shule naomba tu nitoke maana na emergency. Yani nilikuwa tayari nisha fed up, yani na hasira nalia. Nikatoka, sema sikumuonyesha mtu. Nikatoka hapo, kila anayenisemesha nampungia tu kwa mkono. Kwamba yani siwezi tena kuongea tayari. Kwao nikatoka nikaenda nyumbani. Nikasema ngoja nipitie nyumbani kwa sababu huyu mtu ni mtu ambaye anakujaga nyumbani muda na wakati wowote kweli. Anaweza akaja kweli baadaye na akanifanyia kitu cha ajabu. Maana pia ni matukio mengi tu sana ya kunitishia, ameshaga nitishia tu mara nyingi sana. Sio ameanza siku hiyo, ni mara nyingi ananitishia. Nikasema niende nikakate rabii, at least baadaye akija hata saa 9 za usiku au saa 8, maana anakuja bila taarifa. At least niwe hata na rabii basi. Sasa mimi kufika tu nyumbani ili nichukue kadi yangu ya NIDA pamoja na nauli, da mtu anatoka jikoni anasime, akanikimbilia akaanza kunishambulia. Hata yani nilishwa hata pozi, ni Mungu tu alisimama, maana ni alikuwa ananikata mapanga ya kichwa kabisa na shingo kabisa. Ni Mungu tu alisimama akanipa ujasiri wa kukinga kwa mikono, ndo maana nimeumizwa mikono sana. Lakini lengo ani amenikatakata ni kama ani anafeka.
Mmekuwa na ugomvi kwa muda gani?
Ni ugomvi wa mara kwa mara kiukweli, kwa sababu yani hata nikienda kwa ndugu yangu hataki niende kwa ndugu yangu. Akikuta nimeongea na babangu kwenye simu ananiambia mna agenda gani ya siri ya kikao gani ya familia kwenu mnaofanya, umeongea naye dakika ngapi? Yani nikienda kwa dadangu ananipigia simu ananiambia dakika 2 nimekupa ufike hapa, unaenda kufanya nini huko? Kwa hiyo yani hata kwa majirani tu nikienda, paka mamake mzazi anajua hilo, paka mamake anamwambia kwani namfuatafuata sana mwenzako, umezidi kumfuatafuata paka kazini ananifuatafuata. Yani hataki nikae hata kazini na watumishi wenzangu, anawatumu hadi watumishi wenzangu, yani kila kitu. Yani hamna mtu ambaye anakuwa salama mimi tu akinisalimia, paka watu kazini wananikimbia eti. Yani mtu akitaka kunisalimia ananiambia da, mimi naogopa hata kukusalimia rafiki yangu, mume wako hapana.
Umebahatika kupata naye watoto wangapi?
Tuna watoto wawili wa kiume.
Na yeye anakutuhumu kwamba una wanaume wengine au ugomvi wenu huo unahusiana na kitu gani?
Ndo yani ni wivu tu, yani sio tu kuhusiana na wanaume, ni pamoja na kuhusiana na wanaume, pamoja na kuhusiana hata na kutokwenda kwa majirani. Yani ni mtu ambaye hata ukienda dukani ni anakuuliza kila saa uko wapi? Yani anataka uwepo nyumbani muda wote. Uko wapi? Unafanya nini? Nipe niongee na mtoto. Kama upo nyumbani nipe niongee na mtoto. Yani ni mtu ambaye yuko hivyo.
Mmekaa naye kwa muda gani? Yaani tangu mmeanza kudumu kwenye mahusiano?
Tunaelekea mwaka wa 6 sasa.
Na huwa anakaa Arusha au anasafiri?
Anasafiri, muda mwingine anakuwa Dubai, alikaa Dubai kama mwaka mzima. Anasafiri sana, sio mtu wa kukaa nyumbani, ni mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kusikiliza sana. Yaani hata ndugu zake wenyewe wanamjua. Yaani nilikuwa nikitaka tu kutoka hata kwenda nyumbani au hata naenda sokoni, ndugu yake yote tu ananiambia, umetoa taarifa, tusije tukaulizwa. Kwa hiyo imekuwa ni desturi kwamba yeye anapenda vitu vya kuambiwa tu.
Okay, hayo ni maelezo ambayo yametolewa Mwalimu Veronica ambaye yeye ni mwalimu, na kama ulivyomsikia ameeleza chanzo ambacho kimepelekea mpaka yeye kukatwa mkono pamoja na kuumizwa kwenye baadhi ya sehemu za mwili wake na mume wake baada ya kumtuhumu kwenye masuala mbalimbali. Na hapa tumemfuata hospitalini ambapo amelazwa akiwa anaendelea na matibabu.
Ndugu wanahabari, nimefika hapa hospitali ya Seliani kumtembelea mhanga wa tukio la ukatili wa kijinsia, tukio ambalo lilitokea tarehe 26 mwezi wa 9 majira ya saa 6 kasorobo asubuhi, eneo la kijiji cha Siwandeti, kata ya Kimnyaki, tarafa ya Enaboishu, wilaya ya Arumeru, ambapo Mwalimu Veronica Kidemi, mwalimu wa shule ya sekondari Kiranyi na mkazi wa Siwandeti, alijeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali mikono yake miwili na mume wake ambaye alifahamika kwa jina la Ombeni Alfayo. Huyu ni mfanyakazi wa TANESCO Dar es Salaam na alikuja pale kwa lengo la kufuatilia lakini mgogoro baina yake na mkewe. Kwa hiyo alikuwa na mgogoro ambao ulipelekea mtuhumiwa kumjeruhi kwa sime au panga sehemu hiyo ya mkono, ambapo aliweza kumjeruhi vibaya kiasi cha kiganja cha mkono kutenganishwa na mkono, lakini mkono wa kushoto pia alijeruhiwa vibaya kwa kukatwa na hilo sime. Na mtuhumiwa leo hii, mtuhumiwa alitoroka mara baada ya tukio, lakini tulituma wapelelezi kwenda jijini Dar es Salaam ambako alitorokea, na nipende tu kuwafahamisha kwamba mtuhumiwa tayari amekamatwa, anashikiliwa kwenye vituo vyetu vya polisi Dar es Salaam, na wakati wowote ataletwa hapa Arusha, wilaya ya Arumeru, kuendelea na hatua nyingine za upelelezi. Kimsingi tukio hili si tukio jema sana katika jamii zetu, ni tukio linasikitisha na pengine Limepelekea huyu mwalimu Veronica kuwa na ulemavu wa kudumu. Niwahakikishie tu kwamba sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha mtuhumiwa anashughulikiwa na kupata stahiki yake kwa mujibu wa taratibu za kisheria zilizopo.
Pengine kamanda, ni nini wito wako sasa kwa jamii kutokana na matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea?
Ni wito wangu kwa jamii, hasa katika haya matukio ya ukatili wa kijinsia, huwa ni matukio ambayo hayaibuki mara moja. Nimejaribu kuzungumza na mhanga huyu, wana mgogoro wa muda mrefu, lakini kabla ya kutendewa tukio hili alikuwa akitishiwa mara kwa mara na hakuwahi kutoa taarifa mahala popote. Niwaombe tu pale yanapotokea matatizo kabla hayajaenda kwenye jinai, basi waweze kuwa wanatoa taarifa mapema kama hizi za vitisho. Vitisho kwa mujibu wa sheria ni jinai. Angeweza kutoa taarifa mapema, tungeweza kuchukua hatua na pengine tungeweza kuzuia hili tukio. Kwa wito wangu ni kwamba waendelee kutoa taarifa za mapema na wasikae kimya. Na wale wanaotendewa kwa sababu mbalimbali za kimila na nini, hapana, wakatae, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, hasa dawati letu la jinsia na watoto, ili tuone namna ambavyo wanaweza wakaresolve hiyo migogoro kabla ya madhara ya kijinai hayajajitokeza.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kunifollow pale kwenye Instagram natumia godtz_AyoTV.